Hii kwa kutambua kuwepo kwa mkurugenzi wa Baraza la Sanaa la Taifa ndugu Mngereza, lakini vile vile mkurugenzi wa Suti Bega Designer, Suti Bega Online TV Bwana Chidi Designer, lakini vile vile wawakilishi wote kutoka idara ya sanaa mlioko mahali hapa, kiongozi kutoka kamati ya ulinzi na usalama, natambua sana uwepo wako, lakini MCs wote mlioko mahali hapa, wasanii wote mlioko mahali hapa, akiwepo Barnaba pamoja na Garabi, lakini ma fashion designer wote ambao mko mahali hapa, namuona kuna Jemu, namuona yuko hapo. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari na jioni. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana. Mimi namuita ni mdogo wangu Chidi kwa sababu mimi ni mlezi wake. Kwa hiyo nishukuru sana kwa fursa hii ambayo nimeipata, na kwangu mimi naona kama ni heshima kubwa nikiwa kama mlezi wake kuweza kuja kuzindua kwanza ofisi yake ya Suti Bega. Anaonyesha kwamba ni kijana ambaye kwanza haogopi changamoto, lakini yuko tayari kushauriwa, yuko tayari kukosolewa ili aweze kufanya vizuri zaidi. Nadhani ni kutokana na hayo na ndio maana leo tunashuhudia kwamba amepiga hatua kubwa na mafanikio ni makubwa sana ambayo amekwisha kuyapiga mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi kikubwa Chidi napenda kukupongeza sana. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba Suti Bega hiki ni kiwanda, kwa sababu anatengeneza product mbalimbali ambazo anavalisha watu wengi, lakini kama haitoshi ameajiri vijana wengi. Yeye ukimwangalia sasa hivi ni kijana ambaye ni mdogo sana. Kwa umri wake hata miaka 30 hajafikisha. Lakini ukiangalia humu ndani anao wafanyakazi wengi. Na wafanyakazi wengi ukiangalia ni vijana wenzie, lakini ameanzisha tena TV, ameajiri tena vijana, na mimi nimepata fursa ya kuweza kuonana na hao vijana ambao wamepata fursa ya kuweza kuajiriwa kwenye hii TV ya Suti Bega. Nimeongea nao, ni vijana wadogo. Kwa hiyo kwa kweli unaweza ukaona kwamba ni kijana fulani ambaye kwanza ana maono ya mbali, lakini kuna mahali ambako yeye anataka afike. Kwa hiyo kikubwa amefanya jambo zuri sana na ametekeleza kwa vitendo na ameonyesha kabisa kwamba yeye pamoja kwamba ana umri mdogo, lakini anaweza akafanya mambo makubwa ambayo yakaleta impact kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo Chidi tunakupongeza sana, na ndio maana umeona sisi kama viongozi wa wizara tuko mahali hapa, lakini mlezi wa Baraza la Sanaa pia yuko mahali hapa kwa sababu tunatambua kwamba sanaa hii ya ubunifu wa mavazi ni sanaa ambayo kimsingi ni changa. Tunasema kwamba ni changa, lakini inaenda inakuwa kwa kasi. Miaka ya nyuma walikuwepo wabunifu wa mavazi ambao nadhani sasa hivi tunaita kwamba ni wale maarufu zaidi. Lakini kama Chidi angeona kwamba hii tasnia mbona ina watu ambao ni maarufu wamepiga hatua mbele, angeogopa kuingia. Lakini kwa sababu ni kijana ambaye ana uthubutu, na ndio kitu ambacho mimi siku zote nimekuwa nikikipenda kwa Chidi, kwa sababu ni kijana ambaye haogopi changamoto, lakini kijana ambaye ana uthubutu, akasema hapana, mimi naona kabisa kwamba ninaweza kuwa mbunifu wa mavazi, na tumeshuhudia sasa hivi anafanya kazi ambayo ni nzuri sana katika kuhakikisha kwamba anakuza tasnia hii ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo Chidi tunakupongeza sana na tunakutakia kila la heri. Lakini jambo ambalo ni la msingi, tunatambua kwamba hakuna kazi ambayo haina changamoto. Mpaka umefika hapa tunajua kwamba umekutana na vikwazo vingi, umekutana na changamoto nyingi. Lakini sisi tukuombe kwamba usivunjike moyo wala usikate tamaa. Wanasema kwamba mwanzo wa mafanikio yani ndio changamoto zinavyoongezeka. Unavyozidi kupanda ndivyo ambavyo changamoto zinazidi kuongezeka. Sasa ni namna gani ambavyo wewe mwenyewe utajipanga vizuri kuweza kukabiliana na hizo changamoto, kwa sababu tunataka tukuone mbali zaidi, si hapa ambako umefika sasa hivi. Tunataka tukuone mbali. Amezungumza hapa Mngereza kwamba siku moja tunatamani kwamba brand yako ya Suti Bega ivaliwe ndani ya nchi yetu, lakini mpaka nje ya mipaka nchi yetu, na ni kitu ambacho kinawezekana.